Asanteni, asanteni, asanteni watu ya Garissa. Kwanza wacha nichukue nafasi hii kumkaribisha rais wetu wa Jamhuri wa Kenya na kumkaribisha naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, mawaziri ambao wako hapa na viongozi wote na wakazi wa Garissa ambao ni watu wa muhimu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jameni watu ya Garissa, mimi nataka rais asikie sauti yenu. Unajua sisi kama Waislamu tunaambiwa mtu ambaye hawezi kushukuru binadamu mwenzake hawezi kuwa na shukrani ya Mwenyezi Mungu. Leo mimi nataka tupige takbir moja isikike mpaka Nairobi. Tunaweza kufanya hivyo? Tunaweza kufanya hivyo? Haya, tupige takbir tatu. Takbir! Hiyo imefika Mlolongo peke yake. Sisi tunataka hiyo sauti ifike mpaka Nairobi. Sawa, mujitayarishe. Takbir! Takbir! Mashaallah. Mungu ni mkubwa. Na leo tumejua baada ya rais kufika katika North Eastern. Bwana Rais, watu wamesema mara mingi na sisi tunajua ya kwamba tulikukosea kidogo 2022. Lakini Mungu ni mkubwa. Hata Mwenyezi Mungu alipokuwa anatuma manabii kwa watu yake, mara ya kwanza walimkataa, lakini si baadaye walimkubali. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ametutumia Rais Ruto. Ile mambo ametufanyia tangu aende Mandera na tangu aende Wajir na leo amewakilisha hapa wa Garissa. Sisi tunamshukuru sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampatie afya na ampatie nguvu ndio aweze kuendelesha hii nchi. Watu wa Garissa, unaona ile kikao iko hapa leo. Hii ndo kikao ya Team Unite Kenya. Sisi tumekubali kuunganishwa kama nchi moja na Rais William Ruto. Ile timu ingine ambayo inapiga kule kelele ni timu ya ukabila na timu ambayo inataka nchi hii iendelee ikinyanyasa watu wengine. Sisi tumekataa. Sisi kama watu wa Garissa tumekataa hiyo maneno. Wacha rais atuunganishe na nchi nyingine, na tunasema hawa majamaa wasitubebe kama mafala. Tunafahamiana? Hawa watu wasitubebe sisi kama mafala. Wakati mzee wetu Farah Maalim aliongea na akatusi watu wengine, waliongea vibaya juu ya mzee Farah Maalim. Wacha tuwajulishe kitu moja. Mzee Farah Maalim ako umri ambaye anaweza kusema na kufanya ile kitu anataka na bado aheshimike. Hawa watu wanatukana watu kwa social media na kutukana rais wa nchi hii na kuweka picha yake vibaya, alafu wametukanwa kitu kidogo na Farah Maalim wanaanza kuteta. Waambie wasitubebe kama mafala. Hatuwezi kubali hiyo maneno. Rais, yangu ni kwa kushukuru kwa mambo yote ambayo umetufanyia. Lakini unajua sisi kama binadamu hatutosheki. Umefanya mengi, lakini iko machache ambayo watu wameuliza. Tulipokuwa na wewe State House, Rais, tuliongea mambo ya barabara ya Garissa Dadaab Liboi, na ukatuahidi hiyo mambo utatupangia. Tunataka kukuhisi pia ufikirie kwa hiyo maneno. Mzee, pia rais, ilikuwa iko mambo ya National Grid from Garissa to Liboi.
Hiyo mambo imefika katikati, iko Alango Arabu Arba. Mzee, tunataka rais uangalie National Grid ifike mpaka Dadaab, mpaka Liboi. Lakini ile ya muhimu rais, kila wakati tukiwa na mvua hapa kama watu wa Garissa tunapata mfuriko ambaye inaharibu mashamba zetu. Rais, iko program ilikuwa imepangwa ya Saka Canal for purposes of flood mitigation ambaye itaweza kupeleka maji Mbalambala, Dadaab na Fafi, ambayo hiyo maji inaweza kutumika kwa mambo ya kilimo. Rais, tulikuwa tunataka kukuomba uangalie kwa programu yako kama unaweza kutenga pesa ianze hiyo kazi. Sina mengi ya kusema, watu ya Garissa, wacha nichukue nafasi hii kumkaribisha gavana wa Garissa Nathif Jama aongee machache.